Kwanza ningependa kuchukua nafasi hii kumpongeza sana mkurugenzi mtendaji wa WCF, Workers Compensation Fund, kwa kushiriki maonyesho haya ya biashara ya Sabasaba, lakini si tu kwa kushiriki yeye pamoja na taasisi yake yote, lakini pia nitumie nafasi hii kumpongeza sana yeye kwa uongozi wake mahiri pamoja na staff wote wa WCF kwa kuja na mfumo ambao unarahisisha namna ambavyo mtu yoyote anayeumia mahala pa kazi anaweza kupata huduma ndani ya masaa 24 hadi masaa 48. Hapo awali kulikuwa lazima mtu akiumia akifika katika eneo la kupata huduma za afya ataanza mambo ya kujaza makaratasi, mafomu na kadhalika. Lakini kwa sasa leo tumezindua mfumo ambao utarahisisha namna ambavyo mtu aliyeumia mahala pa kazi anahudumiwa na vituo vya afya na hospitali zetu na kwingineko. Kwa vile vile nitumie nafasi hii kuwapongeza wetu wa Muhimbili na taasisi nyingine za watoa huduma za afya kwa kuweza kushirikiana kwa karibu na WCF kwa ajili ya kuanzisha mfumo huu rafiki kwa mfanyakazi, kwa sababu ieleweke, mfumo huu tuliozindua leo ni mfumo kwa ajili ya mfanyakazi endapo ataumia mahala pa kazi. Na
Huu ambao tumeuzindua leo unahakikisha kwamba badala ya mteja wetu yule mgonjwa kuleta taarifa kwa makaratasi, basi ataingia kwenye mfumo na kujaza taarifa hizo na kupewa hiyo namba ambayo itamfanya kuanzia hapo sasa awe na uwezo wa kuzipata huduma kutoka kwa watu wa huduma hawa ambao nimewataja. Ndio. Tumeanza sasa hivi na hospitali chache ambazo ziko kwenye mfumo. Kimsingi tunao Moi na JKCI, lakini tutaendelea kupanua wigo kwa maana mfumo ulivyojengwa unaruhusu kupanua kwenda kwa watoa huduma wengine bila kufumua mfumo. Kwa hiyo mikataba hii tulionayo itatumika kama eneo la kuanzia ili kuhakikisha kwamba sasa mifumo ya hospitali hizo inasomana na mfumo huu ambao uko WCF, kuhakikisha kwamba badala ya kuleta taratibu za matibabu kwa njia ya makaratasi, basi mifumo inasomana na tunapopeleka wagonjwa wetu kule na wagonjwa wanatibiwa na tunapata taarifa za wagonjwa na madai ya hayo matibabu kwa kutumia utaratibu wa mfumo.
Shukuru sana WCF kwa kuanzisha mfumo huu mpya, kwa sababu huu mfumo utakuwa ni mahususi na utasaidia zaidi waajiri na wafanyakazi kwa ajili ya kuweza kutoa notification zao kwa wakati. Tumekuwa tukifanya kazi na WCF kwa muda mrefu sasa toka uanzishaji wa mfuko huu mnamo mwaka 2016, na tumeona hatua mbalimbali ambazo mfuko wa fidia kwa wafanyakazi umekuwa ukipitia katika kuboresha huduma kwa wateja wake. Kipindi cha nyuma tumekuwa tukitumia makaratasi mengi, forms, kwa ajili ya kuweza kuwapokea wagonjwa. Ilikuwa mgonjwa lazima afike akiwa na notification form WCN1, afike akiwa na nakala ya kitambulisho ama barua ya utambulisho. Lakini baada ya uanzishaji wa mfumo huu, mgonjwa atatakiwa kuweza kunotify moja kwa moja kupitia kwa mwajiri na ataweza kupata huduma moja kwa moja kwa sababu taarifa zake zitakuwa zikimfikia mtoa huduma kwa wakati. Hiyo itarahisisha sana utoaji huduma na hata ile follow up ya kutafuta makaratasi mengi itakuwa imekwisha kabisa.